Kuna hawa hapa mtu na kaka yake wanapendana ile mbaya. Leo jamaa kamnunulia dada yake zawadi ya gari. Wana pesa chafu ile mbaya. Wanaishi wawili tu baada ya kuwa wazazi wao walifariki kwa ajali mbaya sana. Ila huyu binti kuna siri ambayo amekuwa akimficha kwa muda mrefu sana kaka yake. Sasa huyu jamaa jina lake anaitwa Michael na huyu binti jina lake anaitwa Belinda. Michael alipata safari kidogo ya kikazi, hivyo alikuwa anaagana pale na mdogo wake. Muda kidogo ulipita. Kama nilivyokuambia, Belinda kuna siri anamficha kaka yake Michael. Pale mtaani ana kijana mmoja anatoka naye kimapenzi. Ile kaka yake kuondoka tu kaenda kumchukua mpenzi wake kamleta nyumbani kwao. Huyu jamaa anatokea kwenye familia ambayo ina uchumi wa chini sana. Hivyo kila anachokiona kwenye ile nyumba ya dhahabu kinakuwa ni kama TV kwake. Belinda ni mtoto wa kitanga, akamuuliza jamaa kwamba unakula kwanza chakula au unamla mpishi kwanza. Ile kabla jamaa hajajibu chochote wanasikia mlango unafunguliwa na kufungwa. E bwana we, kaka yake si akawa amerudi. Sijui ilikuwaje kwaje katika safari yake. Lakini pia Michael huwa ni mkorofi sana pale mtaani, wanamfahamu, hapendi utani kabisa kwa mdogo wake. Jamaa akajitambulisha kwamba anaitwa Chike, ni rafiki yake Belinda. Ukiambiwa yule mtu kuchanganyikiwa na kupagawa ndo hii hapa, kaangaliwa macho tu kajikuta anajitambulisha mwenyewe. Michael ni mtu serious sana, ukimwona anacheka basi yuko na mdogo wake. Belinda akamwambia tu mpenzi wake, toa mkono usije ukang'olewa meno hapa. Basi baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, Michael akauliza, usiniambie kwamba huyu ndiye mpenzi wako ambaye huona muongelea mara kwa mara. Belinda hakuwa na la kuficha tena mbele ya kaka yake, akasema kwamba ndo yeye na nampenda sana kaka. Kaa kimya na sitaki kusikia ujinga. Alafu na wewe kijana chokolao mtaani nakwambia hivi, umekosea namba kuja kwa dada yangu. Jitazame, hauna hadhi kabisa kuwa na dada yangu na kuonya. Naomba utoke nje haraka. Naomba utoke nje haraka. Jamaa alitoka akiwa na wenge kama lote, maana haamini kama ametoka salama kwa jinsi wanavyomfahamu Michael katika hii mitaa. Wakabaki ndani, mtu na kaka yake walikuwa wakirushana maneno ile mbaya. Jamaa alikuwa akimwambia mdogo wake kwamba hivi nini kimekupata hadi uelewi? Unadhani yule kijana maskini atakupatia nini wewe? Mimi wala sihitaji chochote kile kutoka kwake, zaidi nahitaji penzi lake la ukweli tu. Kuna haja gani sasa kuwa na pesa alafu usiwe na mtu unayempenda kutoka ndani ya moyo wako? Hivi unadhani mama yetu asingeolewa na mwanaume tajiri tungekuwa na maisha kama haya? Tumia akili dada yangu. Sasa hii hapa ni recap ya movie bomba sana itakayokuacha na funzo inayoenda kwa jina la Subscribe channel ya E7Pass kama ni mara yako ya kwanza kucheki movie kutoka kwenye hii channel. Lakini pia kama utakuwa na issue na mimi ya business, matangazo na mambo mengine kama hayo, nicheki kupitia WhatsApp namba ya 068624 43392. Follow me Insta na TikTok utanipata kwa jina hilo hilo la E7Pass. Huu hapa ni utawala mpya mtu wangu ama nini? Ngoma hii hapa inaitwa Love Gem. Twende sambamba. Tangu ile siku Chike alipofukuzwa nyumbani pale kama mbwa, alizima simu na kukata mawasiliano yote na Belinda. Mlembo alimtimbia Chike nyumbani akimwambia kwamba tafadhali, unajua kabisa wewe ndio pumzi yangu, hivyo usiniweke mbali bwana, yule ni kaka yangu namfahamu vizuri, hawezi akakufanyia jambo lolote baya. Sasa haya ndiyo mazingira jamaa anayoishi na Belinda anafahamu kabisa jamaa anatokea katika maisha ya aina gani. Lakini yote Belinda mama kuweka pembeni, anachoangalia yeye ni upendo wa dhati unaotoka kwa Chike. Basi waliweza kuelewana pale na jamaa akasema kwamba sababu ya kuzima simu na kukata mawasiliano aliogopa sana kuhusu kaka yake. Hili ni penzi zito kilo 150 katika hii mitaa unaambiwa. Haya, muda ulipita na Belinda kurejea nyumbani. Ile amerudi nyumbani akamkuta brother wake pale sebreni. Alianza kujikanyaga pale akisema kwamba nisamee sana kaka yangu kwa sababu sikupokea simu zako. Jamaa akamuuliza ulikuwa wapi? Usiniambie ulikuwa kwa yule kijana. Belinda hakuwa na la kusema tena, kwani ukweli alikuwa kwa Chike. Akamwambia tu brother, naomba unisamehe. Ila swala la yeye kuachana na yule kijana inakuwa ni gumu sana kwa sababu anampenda ile mbaya. Michael baada ya kusikia kwamba mdogo wake alikuwa kwa yule kijana aliondoka bila kusema neno. Mchizi anachohitaji ni siku moja mdogo wake kuja kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Basi ile mchizi ameondoka, kumbe alikuwa na lake moyoni, alienda moja kwa moja mpaka kwa Chike akaenda kumsweka ndani. Belinda alichukia ile mbaya, akaja akamuuliza brother wake, kwa nini umfanyie hivi mpenzi wangu? Jamaa akamwambia, nadhani umesahau mimi ni nani, wacha nikukumbushe, mimi ni brother yako. Maswala ya kunipandishia sauti naomba ukome. Ninajua kipi kizuri kwako na kipi kibaya kwako. Hivi uweze kuona kama ile pale ni trash kwako. Mwache uzee jela kwa sababu ameshindwa kufuata kile kitu mimi nilichomwambia. Belinda akasema, ah, sawa, kwa sababu umemfanyia hivyo basi tegemea lolote lile kutoka kwa mdogo wako. Kama kweli unanipenda usingenifanyia hivi kwa mwanaume nayempenda. Usije ukajaribu kufanya ujinga wa aina yoyote ile. Kumbuka wazazi wetu wametuambia nini kabla hawajafariki. Michael hana mchezo kabisa na mara nyingi huwa arudi nyuma katika maamuzi yake. Ila katika hayo hayo maamuzi yake anajikuta anamuumiza sana mdogo wake. Sasa rafiki zake Chike walikuja kumwomba sana msamaha Michael, ikiwezekana amwachie rafiki yao. Wakamwahidi pale kwamba kama utamwachia rafiki yetu tutahakikisha hatokaa karibu na mdogo wako kabisa, wala hautokuja kusikia kamwe. Lakini kwa dharau jamaa akamwambia watchman, naomba unitolee takataka hii hapa getini kwangu. Sikia Michael, wewe ni kijana kama sisi, mambo unayomfanyia rafiki yetu ipo siku nayo atakutokea. Sasa wakati wa usiku Belinda alikuwa akilia sana akimkumbuka mpenzi wake Chike.
Mchizi anakasirika sana na anakuwa mkali kumuona mdogo wake anadondosha chozi kisa yule kijana fukara. Anachokiamini Michael ni kwamba kama marehemu mama yao asingeolewa na mwanaume tajiri, basi leo hii wangekuwa na maisha magumu sana. Haya, siku zikazidi kwenda kwa sababu kesi ya Chike ilikuwa haina mashiko sana, hivyo walimwachia. Jamaa alitoka ameiva ile mbaya, rafiki zake kwa upendo walimlaki. Sasa kuna hii hapa siku jamaa alipita genge fulani hivi akaenda kununua nyanya. Alikutana na mrembo mmoja mkali ile mbaya. Huyo binti jina lake anaitwa Gift. Ile Michael kumuona tu huyo binti kwa namna anavyoongea, anavyonatisha maneno, akajikuta anamzimikia ile mbaya. Upendo wa kweli hauwezi kuuliza kwa nini umependa, lakini upendo wa kweli pia hauwezi kukuuliza ni wapi utapenda na lini pia. Kwa mtu yoyote yule, kwa siku yoyote ile, upendo wa dhati unaweza kukushukia kwa huyo mtu. Hivyo basi katika ile samla samla jamaa naye akajikuta kapenda mule mule kama dada yake alivyokuwa kapenda. Yule binti muuza genge Gift amemkaa kichwani, mshikaji anajikuta kila muda akimuwaza. Basi jamaa akaona asicheleweshe mambo, kamuita Gift kisha akaanza kumpiga mistari. Huyu mrembo hana elimu yoyote ile, hata primary school ya kumaliza. Wala sio hivyo tu, bali hata familia yake yenyewe ni asubuhi mchana jioni. Yaani itoshe tu kusema kwamba jamaa anapita mule mule kama dada yake alivyokuwa anapita. Ametokea kumpenda binti ambaye hana status yoyote ile, familia yake yenyewe ni kipato cha chini sana. Ni kama tu mdogo wake Belinda alivyokuwa kampenda Chike, angali hana kipato chochote kile na familia yake ni ya chini. Wala hamna tofauti na jamaa anachokifanya hapa. Love can never ask why but can happen anytime and anywhere. Ishi na hii hapo kodi mtu wangu itasaidia sana ama vipi? Sasa Michael baada ya kuona ameanza kupita mule mule dada yake alimokuwa anapita, akaanza kujaribu kusahihisha makosa yake. Kwa mara ya kwanza Michael kamuuliza Belinda kuhusiana na Chike wanaendeleaje. Belinda akasema uliniambia kwamba hutaki kusikia habari zozote kumuhusu Chike, iweje leo muulizie au unataka tena umkamate? Jamaa akasema hapana, sijasikia stori zake muda mrefu sana, ndio maana imenibidi niulize. Belinda akasema kwamba taarifa pekee nilionayo kumuhusu Chike ni kwamba sasa hivi ana mke mwingine. Mimi pia nisha move on kitambo sana, niliona bora nikusikilize kaka yangu ili nisikukwaze. Jamaa akauliza ile kwa kushangaa, Chike ameoa mwanamke mwingine? Sasa hii ngoma itakuwaje? Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba ndio chanzo mambo yote. Atawezaje na tanzia wapi kumwambia mdogo wake Belinda story kuhusu penzi lake jipya na Gift? Kwa sababu naye kapita mule mule kama mdogo wake alimokuwa amepita. Sasa tunatupwa mpaka kwa Chike huko alikuwa anaongea na Gift. Kumbe huyu binti ni mdogo wake na moja kati ya rafiki yake Chike. Ile baada tu ya kuzipata taarifa kwamba Gift anatoka na kaka yake Belinda, walimuita na kumweleza ukweli wote kwamba Chike alipoenda gerezani sababu alikuwa ni huyo huyo Michael. Kisa na maana Chike anatoka familia ya kimaskini, lakini pia familia yake haina status yoyote ile. Kwa nini amtake Gift angali hajasoma na familia yake haina status yoyote ile? Kama sio kumchezea ni nini? Basi walimjaza sumu pale ile mbaya, akakutana Michael alimwagia shombo ile mbaya, hata kama mchizi akisema enda kaogee jiki kwa haya maneno hata aogee mwezi mzima hayaishi mwilini. Ulimkataa Chike kwa sababu ni maskini, mimi pia ni maskini, sijasoma, nyumbani tunanuka shida tu, achana na mimi. Mamba naye anajitahidi kujikomalia kwa upande wake, asijue nyuma pazia kuna kikao kilikaa. Alimwagiwa maneno yenye sumu pale ile mbaya, naomba unikome kama jinsi ulivyokoma kujikojolea kitandani. Kisha mrembo akaua winga. Sasa kumbe Chike na Belinda wala hata hawakuachana, wala Chike hakuwa mwanamke mwingine, bali walikuwa wakikutana kwa asili wakiongea. Wote wanashangaa nini kimempata Michael hadi aende akaanguke kwenye penzi la yule binti fukara. Yaani toka ile siku Michael alipokataliwa na Gift amekuwa ni kama zoba. Belinda yuko anaongea mipango ya ofisini jinsi inavyotakiwa kwenda, jamaa yuko mbali anamfikiria Gift. Mapenzi yameshaanza kumchanganya tayari kijana wa watu, wala hawazi kazi tena, bali anawaza mapenzi tu. Ya nini kutishika na mtu ambaye tayari ameshavaa badala ya kutishika na mtu ambaye bado hata hajavaa, kwa sababu hutojua atavaa nini na atatokaje. Kijana alijisahau kwamba mapenzi ni umbo, huwezi kuliumbua pale linapokuwa penzi limekuumba. Kila siku jamaa alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, kwa sababu anashindwa kumweleza dada yake ukweli kwamba amempenda msichana ambaye anatoka familia ya kimaskini. Ila Belinda anafahamu kila kitu kinachoendelea hata kama hajamueleza. Alimwonea huruma sana blaza yake, kabidi aje kuongea huku na mpenzi wake Chike, lakini pia Gift na rafiki zake Chike. Aliwaeleza hali halisi anayopitia kaka yake kwa sasa, ni kama vile anajutia yale aliyoyafanya. Lakini rafiki zake Chike walikuwa wakali sana na wasimuelewe kwa sababu aliwatimua pale nyumbani kwake kama mbwa. Sasa ile katikati ya mazungumzo anatokea Michael, alikuwa amekuja kuongea na Chike ili kumwomba msamaha. Jamaa alishangaa sana kumkuta hapa mdogo wake Belinda, lakini pia kumkuta hapa Chike na kipenzi chake Gift. Akauliza nini kinaendelea hapa, mbona sielewi? Walianza kujikanyaga kanyaga pale kwa sababu walikuwa wakimteta, lakini Chike akasema kwamba my man ulizingua sana, wala hata kunipa nafasi hata kunielewa kidogo tu, Hata kuheshimu maamuzi ya mdogo wako kwamba mimi ni nani. Sikia maimeni, hapo napo niona mimi nimegraduate na first class ya uinjinia, lakini kwa sababu ya uhaba wa ajira ndio maana niona naishi maisha kama haya. Nina first class ndani, lakini ukweli ajira hakuna. Kwa hiyo siwezi nikajiajiri mwenyewe wakati wa kuniajiri wenyewe hawajanipa ajira. Lakini kusoma na kutokusoma wala hiyo haiwezi kadetermine mapenzi ya dhati. Unaweza ukawa na pesa na elimu lakini ukakosa penzi la dhati kwa sababu unaweza ukawa unaigiziwa tu my man. Belinda naye akasema samahani sana kaka kwa sababu nilikudanganya, mimi na Chike wala hatukuachana bali tulikuwa tukionana kwa siri ili nisikukwaze. Ila tangu umeanza kumpenda Gift nadhani sasa umeelewa nini maana ya neno upendo. Michael akasema kwamba sasa nimeelewa kila kitu na kila mmoja anisamee, haswa Gift. Naomba pia unisamee na wewe pia Chike nisamee na mdogo wangu pia naomba unisamee. Gift alikuwa ni mtu wa kwanza kusema kwamba nimekusamee kwa sababu umefahamu ni wapi ulipokuwa ukikosea. Michael akasema kwamba asante sana, lakini pia nashukuru kwa kunipa funzo kama hili hapa kwenye maisha yangu. Ukweli ninakupenda sana Gift. Basi tafrija iliandaliwa ishara ya kusameheana, lakini pia kuanza ukurasa mpya wa maisha. Na huu hapa ndo unakuwa mwisho wa mzigo uliokuwa ukienda kwa jina la Love Gem. Mpaka hapo nadhani kuna jambo umejifunza mtu wangu ama nini. Share love kwa kuacha comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel ya E7Pass. Ulikuwa nami mwanzo mwisho katika huu hapa mzigo, storyteller wako Eli. Nikusii tuweze kukutana tena katika mzigo mwingine kama huu hapa. Nikutakia wakati mwema shabiki wa E7Pass na kukubali ile mbaya. Bye bye.